Hutumii nguvu kwenye kuchekesha unavyoona wewe au watu tu hawajui?
Yani kuna nguvu nyuma yake, iko nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu haionekani kwa haiji kama uso. Kwa hiyo labda ndo wanasema situmii, lakini ipo nguvu imewekezwa muda mrefu. Hamnaga kitu chenye hakitumii nguvu.
Au sio?
Ya, kila kitu kinatumia nguvu. Sema watu wanaona kama labda nafanya kwa namna nyepesi. Ya.
Before hujaingia kwenye stage, kama kwenye performance yote kama ambavyo tunatarajia leo kukuona ukiperform, ni kitu gani ambacho huwa unakifanya kabla? I mean lisali moja kabla ya show.
Ni kucheki mazingira kwanza, kujua leo tunadili na watu gani, issue ni nini. Kuangalia hivyo yani mazingira kiujumla wake. Kwamba watu waliopo hapa ni watu wa namna gani. Kwa mfano huku tuliko ni sehemu ambayo sio watu ambao wamekuwa ni mashabiki zetu wa kuja kwenye show zetu.
Okay.
Kwa hiyo najitahidi kujua hawa watu wanapenda nini huku, nature culture ya hawa watu huku ni nini, kitu kama hicho. Kwa hiyo natumia muda huo kujaribu kutafakari kuona itakavyokuwa. Mengine hayo Mungu anamalizia.
Okay, huwa unaandika script ama waga una freestyle?
Hapana, siandiki.
Una freestyle. Nipe tofauti kati ya kuperform kwenye audience ambao unajua hawa watu nimeshakutana nao mara nyingi, kwa mfano kama ukiwa Dar unajua watu wengi wameshakuja mara nyingi kukuona, na kwenye audience mpya kama hii ambapo watu hawakuoni mara nyingi.
Sasa kule kwa mfano kama Dar ambako ndo ofisini kwetu inakuwa ni rahisi kwa sababu sasa audiences ni wateja wetu wa kila siku. Alafu Dar es Salaam kuna vitu unaviona mjini, kila mtu amevisikia. Kwa hiyo ukiwa unavielezea mtu anavielewa. Kwa mfano huku nikija nikiwa nasema habari za Vingunguti, wanaona Kingunguti labda ni jina la mtu au ni nini. Lakini Dar ukitaja hivyo, ukienda na stori yako mtu anapata ile test ya kujua yeye, yani kichwani inakuja wao, afu kweli. Sasa huku inabidi uanze kuendana na wao. Yani wao uanze kuangalia okay, kama Dar ni Vingunguti huku ni wapi? Ni sehemu gani ina tabia kama za kule? Hicho ndo inakuwa tofauti yake hiyo ya.
Of course nilikuona pia katika content zako umemwingiza Bite ndani. Ni idea yake au ni wewe ulitaka ingie?
Ndani mimi mwenyewe tu nilitaka. Nikiona nahitaji kutumia sauti ya mwanamke na idea imekuja nyumbani, kwa hiyo nacheza tu na wife pale.
Unafikiri ni kwa sababu ana kipaji au ni kwa sababu
Hana kipaji chochote. Mimi ndo namwambia yeye afanye nini, kwa hiyo yeye ana mambo yake tu mengine.
ni mtu ambaye kuna
Ni vile tu yani naonaga kabisa hapa wife anaweza akatumika kuliko nikahangaika kuongea kama mdada wakati mdada yupo. Kwa wife kaa upande huu, nashukuru Mungu naye anaweza kukechi na yani akablend haraka na ninachomwambia. Tu na nia yetu ni kuona watu wanafurahi. Kwa hiyo hata wewe tarajia hivyo hivyo kufurahi. Kwa hiyo ikitokea hujafurahi itakuwa ni bahati mbaya. Hapa leo wewe mood yako maana watu wanapitia mambo mengi.
Of course, yeah.
Kumfurahisha mtu ambaye wamepishana na mwenza wake inaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo mood ya leo, yani show ya leo itategemeana na watu wako kwenye hali gani. Waliokuwa na wapenzi watacheka sana. Uliyekuja mwenyewe utaangalia sana wanaocheka. Kwa hiyo yani hicho kitu kinaweza kutokea.
Na wewe pia ni mtu ambaye tayari umeshaoa na nini.
Yeah.
Unaweza kutoa ushauri wowote kwa kimahusiano kwa mtu ambaye anakutazama au kwa shabiki yako yoyote?
Wakati utakapokuwa sahihi, kama unaweza kuoa, oa. Yani hii ni mimi nawaambiaga, yani kuzaa, kukua, yani ni kulipa deni. Yani kama wewe ulizaliwa na wewe inabidi uzae. Yani na wewe kama ulilewa na wewe inabidi ulee. Kwa hiyo unajichelewesha tu, ila hiyo ni njia na tunamuombaga Mungu kwamba kila mtu apite hizo sherehe tatu ambazo ziko duniani: uzaliwe, uoe, uje ufe. Kwa hiyo kama utazaliwa alafu utakuja kufa, ina maana hii sherehe ya kuoa unaweza kuwa umeiruka. Tuombei sana hiki kitu, tuandamani kila mtu apite hapo. Kwa hiyo ukiona wakati sahihi umefika, bila kusukumwa wala bila kuangalia rafiki zako, wewe kama na mtu unamuona yuko sawa, oa neni.
Bana, cha mwisho Eliud, kuoa ni baraka au inaweza kuwa ni mzigo?
Sasa tutegemea wewe ulioa, wakati unaoa ulikuwa unaoneje? Yani ulioa kwamba ni baraka au ulikuwa unaoa kutimiza tu wajibu kwamba upite stage zote? Lakini mimi ninavyojua, kwa kuwa ni kitu ambacho ni cha kibiblia kabisa, kuoa ni Mungu mwenyewe ametaka, lazima hilo jambo lina baraka, na wanasema apataye mke apata kitu chema. Kwa hiyo kama kitu chema hakiwezi kuwa tena hasara. Kwa hiyo ni baraka. Shida ni pale ambapo sasa shetani akakuwahi akamcheza wife au akamcheza mme wako mkaenda hivi. Lakini kila ndoa, kila mtu anayeoa hawazagi kwamba kuna siku inaweza ikatani kama mbaya. Kwa hiyo hata mimi siku nyingine kujua kwamba kuna siku sijui itakuwa mbaya, so najua ni baraka tu za Mungu. Kwa hiyo hivyo tu hivyo tu.
Bana,
Na wewe uoe lakini.
mimi nashukuru.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.